Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, leo tutaingia katika faida za kuelezana faida zinazopatikana katika Suratul Falaq na Suratul Nas. Anasema wa akhraja Ibn Sina, hadithi kaitua al-Imamu Ibn Sina an Aisha radhiyallahu ta'ala anha ani nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume anasema man qaraa, mtu yoyote atakayesoma baada salati jumaa, baada ya swala ya Ijumaa, qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Ukisoma sura hizi baada ya swala ya Ijumaa saba marata, ukazisoma mara saba saba kila sura moja, basi aadhahu Allahu ta'ala biha min as-su'i, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na ubaya ila aljumaati al-ukhra, mpaka Ijumaa inayokuja. Ukisoma baada ya swala ya Ijumaa Falaq mara saba, Nasi mara saba, Ikhlas mara saba, Allah atakulinda na ubaya mpaka Ijumaa inayokuja. Lakini pia wa akhraja Abu Daudi wa Tirmidhi an Abdullah ibn Habib, hadithi imetoka kwa hao maulama, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra'u qul huwallahu ahad wal mu'awwadhataini, zisomeni sana qul huwallahu ahad na mu'awwadhataini mbili, yani qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq. Mtume anasema zisomeni sura hizi hina tumsi, wakati wa jioni, wa hina tusbi, na wakati wa asubuhi, thalathata marrat, zisomeni mara tatu. Falaqi na Nasi na qul huwallahu ahad zisomeni mara tatu tatu, asubuhi mara tatu na jioni mara tatu. Ukifanya hivyo takfika min kulli shay'in, Allah atakutosheleza na kila kitu katika huu ulimwengu. Falaqi tatu, Nasi tatu, Ikhlas mara tatu, wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Allah anasema Mtume, yakfika min kulli shay'in, kila kitu katika ulimwengu basi utakuwa ni mtu mwenye kutosheka nacho. Usiache kusoma sura hizi ili Mwenyezi Mungu akujalie qanaa katika moyo wako. Tukutane tena katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.